Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza pia tumekuwa na mafanikio ya kukamata wezi ambao wamejihusisha na wizi kwa njia ya mtandao. Ni kwamba Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 7 ambao wamefanya wizi kwa njia ya mtandao, na mwingine mmoja anatafutwa kwa tuhuma za kuhusika katika tukio hilo la wizi. Tukio hilo la wizi kwa njia ya mtandao limetokea katika benki ambayo inaitwa Mwalimu Commercial Bank ambayo iko hapa jijini Mwanza. Tukio hilo lilifanyika kwa njia ya mtandao na liligundulika tarehe 20 mwezi wa pili mwaka huu, ambapo waliingilia mawasiliano na akaunti za hiyo benki na kufanikiwa kuchukua kiasi cha fedha ambacho ni shilingi milioni 273,800,000 na kuzihamishia kwenye akaunti zao. Kiasi ambacho kimeibiwa cha fedha ni fedha shilingi milioni 273,800,000. Kwa hiyo watu hawa 8 ambao wengi wao wote ni walimu wa shule ya msingi ambao tumewashikilia, na katika kuwahoji walimu hawa tumefanikiwa kupata vitu mbalimbali ambavyo tayari walikwisha vinunua kupitia wizi huo. Lakini katika kuwapekua tumefanikiwa pia kupata kiasi cha fedha ambacho tayari walishakitoa kwenye taratibu za kibenki na kuwa nazo katika mikono yao, cha fedha ambacho tutakwenda kukionyesha ambacho pia tumeweza kukipata. Walimu wao sasa wanahojiwa na uchunguzi utakapokuwa umekamilika basi watafikishwa mahakamani. Walimu hao nitawataja majina yao. Wa kwanza anaitwa Gaspar Maganga, huyu ni mkazi wa Sengerema, mwalimu wa shule ya msingi Kilabela. Marwa Samuel Mwita, mwalimu shule ya msingi Nyitundu Sengerema. Masaba Kiula Mnanka, mwalimu shule ya sekondari Kilabela, mkazi wa Sengerema. Harold Bernard Mabia, mwalimu shule ya msingi Bugumbikiso, mkazi wa Sengerema. Clever Gibson Banda, mwalimu shule ya sekondari Nyamatongo, mkazi wa Sengerema. Just Otieno Ndiege, mwalimu shule ya msingi Ishishangolo, mkazi wa Sengerema. Frederick Awori Ndiege, mwalimu shule ya msingi Pamba C, mkazi wa Ilemela. Steven Sambali, jina maarufu Wallace, mwalimu shule ya msingi Nyangongwa, mkazi wa Nyang'hwale katika mkoa wa Geita. Hawa na wenyewe pia tuliweza kuwakamata wakiwa na pikipiki ambazo wamezinunua kutokana na hizo fedha za wizi.